Sasa ndugu zanguni, baada ya mimi kama nilikuwa tu nimemnukuu hapa, mimi nimefanya summary zangu tu na nimeonyesha kwamba huyu bwana amejigonga sana. Kwa jambo la mwanzo katika kumjibu huyu bwana, namwambia hii tanakudhi mbona ni kubwa? Kisema tanakudhi mnaelewa? Huku kujigonga gonga, mara neno hili mshangazi ni neno la mjini, liko mjini mjini, mara ni neno la mtaani, mara neno hili la maana nzuri na maana mbaya, mara neno hili ni neno latumika na wahuni tu, tusitumie maana ya kihuni tukawabebesha watu waungwana. Lakini huyu bwana akafikia kusema kwamba neno hili sio neno rasmi. Hii nilikuwa nataka kuiweka mwisho kwamba neno hili amesema kwa sauti kwamba sio neno rasmi, tena halijafikia hata katika urf. Kutamka kitu hicho kwamba sio neno rasmi.
Lakini pia neno lenyewe hili sio rasmi kwamba Watanzania wote neno hilo mshangazi wanalitumia kwa maana hiyo, ima watu wa mtaani tu na baadhi ya watu. Ni neno ambalo linajulikana na baadhi ya watu, halijafikia hata kwenye kiwango cha kuita urfu. Basi niwaombe washushe pressure.
La ilaha illa Allah. Neno linapokuwa sio rasmi, Lakini huku anasema M haijabadilisha maana.
Lakini pili, M haibadili maana ya jina. Leo katika Kiswahili Dar es Salaam tunawasikia watu kaka, watu wanamuita mkaka, sababu yule ni shangazi. Kutia M ndio imekwenda kuchafua maana. Badala ya shangazi kusema mshangazi, kaka. Leo kuna watu katika lugha wanamuita mkaka, dada wakamuita mdada, bab, mdada wa kazi. Ile M haijabadili maana.
Hivi neno shangazi halitumiki kwenye maofisi, bungeni, ikiwa imehitajika kuandika shangazi shuleni, haitumiki. Kwa shangazi neno rasmi au sio rasmi katika lugha ya Kiswahili? Alafu ikiwa M haibadilishi maana ya shangazi, alafu huku anasema kwamba neno mshangazi sio neno rasmi.
Lakini pia neno lenyewe hili sio rasmi kwamba Watanzania wote neno hilo mshangazi wanalitumia kwa maana hiyo, ima watu wa mtaani tu na baadhi ya watu. Ni neno ambalo linajulikana na baadhi ya watu, halijafikia hata kwenye kiwango cha kuita urfu. Basi niwaombe washushe pressure.
Mamuelewa huyu jamaa? Hivi mtu msomi aweza kujigonga hivi? Baishaji mkubwa sana. Lakini bado watuambia tufasiri neno hili katika maana halisi, tusafiri katika maana ya nini? Ya wahuni. Huku sio rasmi, alafu tufasiri katika maana nini? Halisi ya hakika. Ni mpaka hapa mshamuelewa? Elewa, watu wanaofuatilia, watu wa kawaida tuwashaelewa jamaa, hamna kitu. Amejigonga sana. Sasa mimi naona baada ya haya niende tu kumjibu hiyo hoja yake ambayo ndo anatamba nayo na kuwafanya watu hawajasoma, watu wanaropokwa. Maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi, makusudio bwana ya tamko ni kwa nia ya aliyetamka. Kwa hapa mwisho ndo katapatapa kote kajigonga, mwisho kapata sehemu ya kukimbilia, ndo hapa kajapumua huyu. Wajua sisi wengine tumeathirika, twajikaza wakati mwingine tusizungumze yale maneno ya kipwani pwani. Lakini kuna shekhe mmoja alimbana bwana mmoja kwenye hoja akamuingiza, alafu alipofikia kama hivi, yani kukosa kosa maneno ya kusema, yule bwana akamzomea. Umeelewa mjaelewa? Watu wa zamani wanaofuatilia mambo Ansari Sunna na makhurafi wajua aliozomewa nani. Yani alipojigonga ikae kwa sauti, alafu akaambua yani umehangaika sana maskini. Mara neno hili rasmi, mara maana yake uhalisia, mara neno la mtaani, mara neno hili hivi, mara lina maana ya kihuni na isiyokuwa ya kihuni, mara hivi. Mwisho ataka sasa sisi tusihukumu tamko lake. Yeye nia yake ilikuwa nini? Nzuri. Kwa hii ndo kawaida yake Mziwanda. Na sijua kaida anazotumia, hata kule tulimjibu la yunkaru ala mukhtalafin fihi wa inma yunkaru ala mujma'in alayhi, au la yunkaru ala almukhtalafi fihi wa inma yunkaru ala almujma'i alayhi. Hii kaida pia anaitumia vibaya. Kwa bwana, jambo ambalo lina ikhtilafu halipingwi, lakini jambo ambalo ni mujma, watu wanaochuoni wamekubaliana, afu mtu akaenda kinyume, hapo ndo apingwa. Huwa apenda anaishi hapa, hamalizii hizi kanuni. Ni ikhtilafu gani? Mbona wewe umewajibu mashia? Wewe na mashia hamkuikhtalifiana. Sasa ni ikhtilafu ipi? Lakini haya tulishamjibu pale Irshadi. Japo kila siku aendelea kusema kwa sababu tunajua huyu ni kiburi. Sasa endelea na kiburi chako, lakini watu wanakufahamu. Sasa mimi nataka kumwambia tu bwana, hii qaida maqasidu al-lafdhi ala niyati al-lafz, bwana, hii ni qaida al-fiqhiyya tena al-muqarrara inda al-fuqaha. Ni qaida kweli, ni kanuni ya kifiqhi, tena ni muqarrara inda al-fuqaha, na imekuja katika al-ashbah wan-nadhair ya as-Suyuti. Jalaluddin as-Suyuti ameitaja qaida hii katika al-ashbah wan-nadhair, ambaye huyu amekufa mwaka 911 Hijiria. Lakini pia qaida hii imetajwa katika kitabu Al-Qawaid al-Fiqhiyya ala al-Madhahib al-Arba'a cha Muhammad Mustafa Az-Zuhaili, pia akaitaja qaida ya 195 Qawaid al-Fiqhiyya kwa madhahab ya Kishafi'i. Sasa ukaona labda umevumbua kitu kigeni katika elimu ukakitoa. Sisi tukwambia kwamba hiyo kaida ipo na imeandikwa na watu wasomi walioishi kwenye karne ya 10 huko washaandika au nyuma ya hapo, lakini hao wote ukienda ukasoma, haina maana kwamba mtu akitukana aambiwe hujatukana mpaka tujue nia yako. Haina maana hiyo, wala haina maana hiyo kabisa. Wewe Mziwanda ni mjinga, jahilun murakkabun, haina maana hiyo. Neno hili gumu na utasema hapa tukana mjinga ni asojua bwana. Sitakusudia ile mjinga ile ya maana nyingine. Sasa neno hili zikali na maana mbili, mimi nimekusudia hii ni jahil. Au mtu akitamka neno la kufru tumwambie maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Lakini mfano wewe nikuulize, unasikiliza, mtu kakutukana mamio, alafu unakwenda kwa kadhi, kadhi, nimekuja huyu kanitukana mama yangu. Kama sauti ipo yawekwa pale, sauti yasikizwa. Hivi kuna kadhi anaorudi kwa alotukana akamwambia bwana, nia yako ilikuwa nini wewe? Kwa sababu maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Kuna kadhi huyo kwenye dunia? Masahaba waliwahi kutiana aibu kwa mama zao. Mtume akamwambia yule sahaba, umemtia aibu kwa sababu ya mama yake, anta mruun fika jahiliya. Ayakulizwa ile nia yake moyoni. Kwa wewe unaofanya ni ubabaishaji. Lakini jamani, mkisoma hizi kaida kwenye vitabu wameeleza wanaochuoni maqasidu lafdhi ala niyati lafdh. Nenda katika al-ashbah wan nadhair ya as-Suyuti, illa fi mawdhi'in wahid wa huwa al-yamin 'inda al-qadhi fa innaha ala niyati al-qadhi duna al-halif.
Yeye ataelewa na wasomi wanaelewa. Hapa sitaki watu wale wa maawamu ni wawache nikaanza kufasiri na kutoa mifano. In kana muwafiqan lahu fi al-i'tiqad fa in khalafahu. Akaendelea kusema maneno, lakini mimi sitaki niyasome yote. Nenda huu ukisoma ametoa mifano muhimu kabisa. Akawa sasa anaeleza ile tatbiq ya hii qaida. Anasema law karrara lafdh at-talaq bila atf, law mtu atamwambia mkewe anti taliq, anti taliq, anti taliq, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Kwa hiyo huyu watu wanauliza hii nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha ni tatu au mmoja kaikokoteza? Umeelewa nyinyi? Kwa kadhi hapa atakiwa ajue nia yako sasa. Ndio maana hii kaida ina maeneo yake. Ndio maana imeletwa katika alqawaid alfiqhiyya. Kadhi anakuuliza hapa, bwana wewe Muhammad ulikusudia hii anti taliq, anti taliq, anti taliq ntatu au tu umekariri kwa sababu ya mimi nimetilia mkazo tu mmoja. Kadhi anasema nini? Moja. Sasa kama wewe umeongopa niwe na Mola wako. Mimi nimekusudia ntatu. Akaendelea kusema, kutoa mifano mingi. Akisema mtu kama sema anti taliq wa taliq wa taliq, ataulizwa na kadhi, hii wao ulioleta baada ya anti taliq wa taliq wa taliq ni umekusudia al-istinaf, ni sentensi nyingine, au umekusudia taukidi ile bithani ile ya pili iliyokuwa na wao? Hapa kadhi anamuuliza hii na kusomeeni katika ashbahu wa nadhair uone kwamba hizi kaida wanaochuoni wanaweza ile tatbiki yake, implementation yake, yani matumizi yake na mipaka yake ni katika mawanda gani. Sasa huyu ni mbabaishaji. Haya, kwa sababu nasema mimi watu wengi wanaosikiliza ni maawamu, sio wabaishaji. Nyinyi wanafunzi mtafuatilia huko. Lakini kaida hii nimesema imetajwa katika nini? Alqawaid alfiqhiyya ala almadhahib alarba'a. Pia ameisema maqasidu al-lafdh ala niyyati al-lafidh at-tawdih, akasema inna maqasid al-alfadh kalyamin wal-i'tikaf wan-nadhr wal-hajj was-salah, akaorodhesha wat-talaq wal-itq wa ghayriha tuhmalu ala niyyati al-lafidh. Matamko kama ya kiapo, ya itikafu, nadhiri, hija, sala, napotamka labda watalaq wal-itq na yeso kuwa hayo yabebwa maneno haya yachukuliwa kwa nia ya alotamka. Ay annahu la yu'tabaru fi niyyati illa, haizingatiwi katika nia, annahu la yu'tabaru fi niyya illa niyyatu sahibiha, isipokuwa nia ya yule aliyotamka, almutalaffidh bimadhmuniha, aliyotamka ile madhmuni. Akaendelea kusema, akatoa dalili innamal a'malu binniyat, akataja hadithi hiyo, alafu akatoa mfano au akaendelea kusema, ila tunde kwenye mfano. Akatolea mfano, kana ma'a Wa'il ibn Hujr, kuna bwana mmoja anaitwa Suwaid, rawahu Suwaid ibn Hanzala, alikuwa na Wa'il ibn Hujr. Siku moja yule Wa'il ibn Hujr akachukuliwa na maadui, kwa watu wakatakiwa waape, huyu ni nani yenu? Anasema fahalafa Suwaid, akaapa, innahu akhi, huyu ni ndugu yangu. Fakhulia anhu, akaachiwa. Faqala Rasulullah, anta kunta abarrahum wa asdaqahum, sadaqta, almuslimu akhu muslim. Hadithi sahihi. Hakuwa ndugu yake wa kidamu, lakini aliapa kwamba huyu ni ndugu yangu. Alipokuja mbele ya bwana mtume akamwambia, mimi nimeapa ni ndugu yangu, lakini nilikusudia moyoni ndugu yangu wa dini, sio wa damu. Mtume akamwambia almuslimu akhu nini?
Hapa katika hiyo al-qawaid al-fiqhiyya ala madhahib al-arba'a, Muhammad Mustafa Az-Zuhaili anatolea ile mifano, akaendelea kusema kwamba kaida hii pia lakini sio ala itlaq. Yeye Mziwanda akasema siku zote maqasidu lafdhi ala niyati lafdhi, yani siku zote manake ni qaida mutarida ala itlaqiha. Tukwambia muongo, hujasoma vizuri wewe, sio siku zote. Pia wanaivua mbele, wewe hukumalizia, isipokuwa yamini inda alqadhi ni kwa nia ya qadhi, sio kwa nia ya aliyoapa. Sasa mambo mengine ni mambo kidogo ya kisheria sheria, yeye ataelewa kama ni msomi, sababu asifiwa jamaa ajua usul wa sheria, ataelewa. Na dalili yao alyaminu ala niyati almustahlifi, kiapo ni kwa nia ya aliyekutaka uwape, sio kwa nia yako wewe. Kwa ukitakiwa na qadhi kwamba hembu hapa na qadhi, hembu hapa, ile nia ya qadhi alotaka uwapie ndio inayosimamiwa, so wewe kama utaapa uongo utaapa kweli, utajua mwenyewe. Hii wanavua, huyu pia akaitaja ai fil qada'i, akasema katika qadha, lakini akasema at-tatbiqat. Kaleta sasa hii kanuni yafanyiwa kazi vipi sasa, implementation yake katika mambo ni vipi? Akatoa mfano ya mtu aliyohirimia haji na kadha, lakini mimi nakwenda kwenye mfano wa wazi kabisa. Qala li zawjatihi, mfano mtu kamwambia, mfano wa tano anasema, au tatbiki ya tano, mtu kamwambia mkewe ya taliq wasmuha taliq, akamwambia mkewe ewe taliq, na jina la mkewe ni taliq. Wewe unaonaje? Ya taliq, ukifasiri Kiswahili ewe uliyeachika, mwanamke uliyeachika. Lakini huyu mwanamke aitwa taliq lugha yake sasa, yani jina lake sasa. Kwa hiyo ukisema ya taliq inabidi uulizwe nia yako hapa kaachika au wamuita tu nidaa, wamuita tu mkeo. Ndio wanatoa mifano kama hii, si kwamba mtu alotukana iko wazi sarihi aambiwe kwamba nia yake hilo hakuna baba, huo ni uongo baba, wewe muongo. Akatoa mfano, kifano mtu anaitwa Hurra, alafu mtu akamwambia idha qala li amatihi, mtu akamwambia mjakazi wake wa kike, yani mtumwa wa kike, ya Hurra wasmuha Hurra, na jina lake ni Hurra, fa in qasada al-itqa waqa'a wa in qasada an-nidaa fala. Kama amekusudia kumwita hapa hajaachika huru, lakini kama kakusudia kuachika huru, huyo ameachika nini? Huru. Ndo maqasidu lafidhi ala niyati lafidhi. Utaona kumbe ni katika yale pale anapotamka mtu maneno yakawa yana ihtimali. Mtu akitazama, mbona inawezekana akakusudia hivi, inawezekana akakusudia hivi. Hapa sasa aulizwe, hapa sasa tutazingatia makusudio yake. Lakini mimi nakuuliza wewe bwana Mziwanda, hivi hujaiona kaida inayosema ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila niyya, kile ambacho kimejipambanua chenyewe akihitaji nia? Nyie mmeelewa? Yeye hii kaida kama vile hakuiona, kwa sababu huyu ni tapeli wa elimu, hana amana ya kielimu. Asokuwa na amana ya kielimu ni nani? Ni tapeli. Kwa maneno yakawa sarih, mtu akamwambia mkewe kabisa, nimekuacha talaka moja. Kadhi atamuuliza ulikusudia nini? Kuna kadhi anauliza hapa? Lakini mtu akimwambia mkewe nenda kwenu sikutaki, hebu tumuuliza umtaki vipi? Ende kwao umemwacha hujamwacha? Kwa sababu yale sio maneno, sio sarih katika kuonyesha ni talaka. Sasa hiyo ndio elimu. Hebu kaa ufafanue kwenye hayo maulidi yako, fafanua kama hivi, kama watu hawatokuelewa. Lakini unaziba ziba, unafunga funga, unaondoka. Sasa tukwambia kuna kaida ameitaja As-Subki katika Al-Ashbahu wan-Nadhair ya As-Subki, ameitaja ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila niyya.
Kilichojipambanua chenyewe, umemtukana mtu mama yake, watu wamekusikia, haihitaji nia, umetukana tu wewe. Kwa hii kaida lau inawezekana aijua, lakini hawezi kuileta kwa sababu ni tapeli wa elimu, anababaisha. Kwa sisi tumesema muhadhara huu tunafunua ubabaishaji wako. Kwanza, maqasidul lafzi ala niyati lafzi ni kaida, ina maeneo yake inatumika katika yale alfaz ambazo ni zina ijmal au zina ihtimal, haijaeleweka maana yake, na lazima tujue umekusudia nini, ndio yule alozungumza aulizwa. Sisi kusema mshangazi tumeelewa, hatuna haja ya kujua nia yako. Neno mshangazi ni maneno ya kihuni, ni matusi. Maneno hayo hastahiki kutumiwa kwa mama wa Waislamu Khadija radhiallahu anha, wala huwezi kumwita mama yako wewe mzazi Mziwanda. Na hakika mama yako mzazi iwe ameolewa na kijana amemzidi umri, huwezi kumwita mshangazi huo, huwezi kufanya hivyo. Usibabaishe bwana mbele za watu. Hebu rudi tu kwa Allah tabaraka wa taala, umekosea hata kama nia yako nzuri.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.